Funza CBC. Kwa hivyo kuna watoto wametumwa na walimu wakuja wafanye mazoezi, ndio wakienda wakipewa mtihani wajue wanafanya nini. That's why CBC inatusaidia sana upande wa watoto hapo.
Kwa hivyo una promote mambo na CBC sana.
Inabidi ni promote kwa sababu sasa ndio iko katika country yetu hii, lazima tu promote SHA pamoja na CBC. Kwa hivyo SHA lazima watoto wazazi wa register SHA na pia CBC lazima watoto wasome.
Safi, safi kabisa sana bwana Walter. Kumbuka ya kwamba uko ndani ya runinga ya Melissa TV Kenya, na nakuomba ya kwamba tunapoendelea coach, labda ni ushauri upi ambao unaweza kuhakikisha kwamba umepatiana kwa wale ambao wanatutazama kupitia runinga yetu ya Melissa TV Kenya?
Wale ambao wanatazama na nawaeleza kwamba watupe wajaribu wajitume wakiwa nyumbani. Kuna wale ambao wamekaa na wako overweight, wanastahili wapitie hapa Powerhouse. Hapa Powerhouse iko Pipeline Plot 10, na kwa hii area yote hii ndio cheap, hii ndio gym ambayo iko na bei ya nafuu na facilities za boxing ndio hatuna, facilities za mazoezi hatuna. So wale wadhamini pia tunaomba watutembelee, watusaidie na facilities, kwa sababu kuna changamoto mingi pia kwa mazoezi.
Asante sana, asante sana coach. Endelea kututazama, endelea kutufuatilia katika Melissa TV Kenya. Aha. Inafahamika kama bwana Walter ambaye anapatiana mazoezi moja kwa moja kupitia jumba hiki ambacho kinafahamika kama Powerhouse ambacho kinapatikana katika sehemu ambayo inaitwa Pipeline katika eneo bunge la Embakasi Kusini. Kumbuka ya kwamba unapomtazama ama unapotazama ama unataka kutufuatilia pale katika mitandao ya kijamii Melissa TV Kenya, kumbuka ya kwamba vilevile unaweza kufuatilia katika mitandao ya kijamii uhakikishe kwamba kama labda unataka kujua chumba hiki kinapatikana katika.
Strong, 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 strong. Twende, twende strong hapo hivyo. Give me 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hapo. 1, 2, 3, 4, 5. Let's go strong. Five more. 1, 2, 3, 4, out. Thank you. Ukiangalia hapa hivi tuko na huyu kijana ni champ. Huyu ana train. Huyu ni boxer huyu. Mnaweza muuliza kidogo atajibu. Ni train boxer.
Asante sana. Hujambo kaka?
Sijambo.
Unaitwaje?
Naitwa Christopher Osicho Otieno.
Christopher Osicho. Huko ndani ya runinga ya Melissa TV Kenya. Hebu tupatie ni yapi ambayo umetuandalia ama ni ushauri upi ambao uko nao ambao unaweza kupatiana kwa vijana ambao wanatazama katika runinga yetu ya Melissa TV Kenya?
Mimi shauri yangu naweza ambia vijana waingie gym, wapush venye mimi pia nimekuwa nikipush, imekuwa ikinisaidia, imekuwa ikiniokolea sana, imenitoa kwa vitu mingi. So vijana wazidi kuingia gym, wapush, doesn't matter ni nini unafanya, ukiingia gym, hata kama ni endurance, hata kama ni the other boxing, juu mimi nafanya boxing, so mimi najulia boxing sana, but I would prefer vijana waingililie hii mchezo ya boxing. Juu ni mchezo inasaidia, mchezo inainua watu na inatoa vijana kwa vitu mingi kama crime. So ningeshauri vijana wengi sana, kwanza vijana wa hii area yenye tuko, wao ndo wamelala sana. Ningewashauri sana waingie kwa hii mchezo inaitwa boxing.
Labda umefanya hii boxing kwa muda mgani?
Mimi boxing nilianza mwaka 2014. 2014 mpaka sasa hivi nadhani ni miaka 9 na.
Okay. Kumaanisha ya kwamba uko na ule umaarufu wa kupeana kucoach yani.
Okay, bado sijafika hiyo age ya coach. Juu bado na feel bado naweza fanya kitu ikanisaidia mbele.
Ama ikanitoa ikanisaidia kimaisha, but I think time nitakuwa nimeachana na mambo ya kubox na nitaanza na mambo na kucoach, juu hii ni kitu ningependa kupass on to the next generation, si ati niache baki tu hivyo, ni pass on to the next generation ndio wao pia waweze kujua uzuri zaidi ya, waweze kujua zaidi ya uzuri ya boxing.
Okay. Labda katika hii boxing mtu anaweza kula chakula gani kuhakikisha kwamba lazima ndo afanye hii boxing? Maanake Bwana Walter aliweza kunifahamisha kwamba huwezi kula mchele ndio ukaweza kuja boxing.
Enyewe mchele na huwezi ingia kula mchele na ukaingia gym, hiyo naye ni uongo. Okay, gym inahitaji energy. So energy nadhani inatoka kwa kukula mzuri, kule chakula ziko energetic, kule ugali, kule nyama, vitu kama hizo. Lakini si lazima tu ukikosa ugali na nyama na huwezi ingia gym. Unaona? But pia nadhani pia inalingana, but sioni kama ati ukuje huku na mchele unaweza fail tu huku. Juu exercise yenye tunafanya huku si exercise rahisi, Ni ngumu.
Ni ngumu.
Nadhani kama mtakuwa mna stick around kama tumeanza zoezi, though haijaanza, but the exercise tunafanya hapa si kitu rahisi, si kitu unaweza amsha tu mtu mahali ati ukuje ufanye, ukuje ufanye.
Kumaanisha hata malipo iko juu sana.
So inalingana, unajua hapa kwa hii gym yenye tuko kuna hao wa aerobics, kuna mimi wa boxing, kuna hao wa chuma. So kuna watu wanafanya for fitness na kuna watu wanafanya for competition. Unaona? So kama mimi ni competitor, mimi nafanya, okay, I'm a pro boxer, nafanya ndo nijisaidie na nafanya ndo I also entertain, unaona. Na pia ni one of the things nimependa so much, unaona.
Je, labda ushaijikuta katika competition yoyote?
Mimi nimecheza competitions mingi sana kutokea nikiwa amateur kama boxer, nimecheza games mingi na pia sahii naenda kucheza game yangu ya sita.